Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Temeke na unayemshuhudia mbele yako akizungumza ni mpenzi ama mume wa msanii wa Bongo Flava Haitham ambaye amelazwa katika hospitali hii na alianza kuugua siku 7 nyuma, ambapo alipozidiwa ndipo wakamleta katika hospitali hii ya rufaa. Of course anatueleza kwamba matatizo makubwa ama changamoto kubwa ambayo amekutana nayo ni masuala ya upumuaji ambayo amepelekea yeye kuwekwa katika chumba maalum cha uangalizi huku akitumia mashine katika upumuaji huo. Kubwa ambalo limemfanya yeye kuweza kuzungumza na waandishi wa habari ni namna ambavyo amehitaji msaada kutoka kwa Watanzania kutokana na gharama za matibabu kuwa kubwa, lakini pia hata kuwajulisha mashabiki wa Haitham kuhusiana na hali ya Haitham ambayo imeendelea kubadilika siku baada ya siku.
Mimi naitwa Bryson, wengi wanajua kama Boshen, ni mume wa Haitham, na leo tuko hapa kwa ajili ya Haitham. Haitham yuko hapa, ana siku kama ya 7 hivi, ni mgonjwa ambaye yuko serious sana. Yeah.
Anasumbuliwa na nini?
Ni tatizo lake ni kwenye masuala ya upumuaji. Ilianza kawaida kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi. So hadi ilipofikia sasa hivi ni kwamba anakosa pumzi kabisa, hadi sasa hivi anasaidiwa na mashine ya kupumua.
Okay.
Yeah.
Na tatizo hilo limedumu kwa muda gani labda kabla ya kuanza kufika hospitali?
Ni kitu ambacho kimeanza ghafla kwa sababu mwanzo alikuwa na homa tu ya kawaida, lakini baada ya siku kwenda mbele ndo hili tatizo la kupumua likatokea. Hali yake kwa kweli sio nzuri, tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie aweze kumpa uhai, lakini hali yake sio nzuri kwa sasa hivi. Yeah.
Tumesikia mmekuja hivi kwa ajili ya kuangalia gharama, namna mnaweza kushia gharama za matibabu. Gharama tumesikia ni kubwa sana. Labda gharama zikoje na matibabu anayopatiwa yakoje?
Gharama ni kubwa kwa sababu kuna sindano alikuwa anachomwa kwa siku, kama sindano nasikia hizi ziko package, kwa siku anachomwa sindano ni 700,000 kwa siku. Ina maana alichomwa juzi, jana, nahisi na leo pia anachomwa hizo sindano. Kwa hiyo kila siku anachukua 700,000, alafu bado anapumulia ile mashine bado sehemu alipofikishwa pale. Kwa hiyo gharama zimekuwa kubwa, kama familia tunahisi kama tunafika sehemu tunashindwa kuziendwa, afu mgonjwa bado hajapata nafuu kabisa. Yeah.
So mnaambiaje Watanzania ambao wangependa, tunajua Haitham ameshiriki katika shughuli nyingi za kisanaa, lakini pia ni mtu wa kila mtu, wasanii, marafiki, filamu, amekuwa akiengage sehemu nyingi. Unawaambia nini sasa?
Cha kwanza cha muhimu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate nafuu, arudi nyumbani, ana mtoto. Tumwombee sana kwa Mwenyezi Mungu. Pia kama kuna Mtanzania yoyote ataguswa kwa namna yoyote, anaweza akatuchangia chochote alichojaliwa.
Na mnafikiwaje sasa kwenye kama michango na nini?
Hii namba ndo mtu yoyote anaweza akatusaidia kama kitu kitakuwa kimemgusa. Namba ni 0789 63 58 00. Ya, jina ni Bryson Peter Mtei. Yeah.
So